Ondoa woga, vaa ujasiri. Nilidhani kwamba ujasiri ni kitu ambacho kinakuja tu, lakini baada ya kusoma fungu nikagundua kumbe ni kitu ambacho unakivaa. Unatakiwa ujiambie, inatakiwa udhamirie kwamba mimi nitakuwa jasiri. Kati ya simba na twiga, nani mkubwa kwa mwili? Lakini nani anayemtesa mwenzake sana? Simba kabisa. Ila simba naye kuna kamnyama kanamtesa kadogo tu hivi, kile kimnyama ambacho kinapenda sana kula asali na chenyewe kinamsumbua simba na ukubwa wake. Na kale kamnyama asiri yake ni nini? Ni ujasiri. Kenyewe kakimuona simba akasema anisumbui. Watu wengi mmefeli kwenye maisha kwa sababu ya woga. Tuongee habari ya dhambi ambazo zimekuja katika maumbo ya addiction. Kuna saa unamlilia Mungu akushindie urahibu fulani. Mungu anatazama sema, nilishakusamehe dhambi miaka mingi iliyopita, nilishaifuta, haipo kwenye kumbukumbu zangu. Lakini wewe kila siku unajitamkia kushindwa. Bwana hujambo? Si jambo. Mambo yanaendaje? Ah, ni kale kachangamoto kangu tu. Ndio naendelea nako. Hey. I say, Mungu atusaidie sana. Kale kachangamoto, wewe umekamilika, amekuwa ni kakwako. Hey, ni kakwako sasa. Ushindi tumepewa, tunaweza tukashinda. Niwaambieni ndugu zangu, huu ndio ukweli, tunaweza kushinda kwa Yesu Kristo. Usikubali kushindwa hata siku moja, sisi ni washindi. Vaa ujasiri. Katika kitu cha kwanza kinachokuangusha hata kwenye maendeleo yako ya kiuchumi ni woga. Kwa taarifa yako, shetani anakuogopa, alafu na wewe unamuogopa. Kwa hiyo mnaogopana, kila mmoja anamuogopa mwenzake. Akikuona anasema ai, huyu akiachilia moto siponi. Ila anakuja kutazama na kugundua, kumbe na yeye hajielewi, ngoja nianze kumtishia. Hapana, vaa ujasiri. Unajua kinachokupa woga kwenye mambo wewe ni kitu gani? Unawaza itakuwaje? Hivi nikianzisha biashara ya nguo itakuwaje? Nikianzisha biashara ya mazao itakuwaje? Hivi wewe nitazame, niangalie wewe uliko hapa. Kinachokufanya umuogope yule mtu ambaye amekutesa pale ofisini siku zote na wakati hana Mungu ni nini? Wewe unaogopa. Oh pastor, nafanya biashara hapa na hawa walioko hapa kila siku wanachoma udi, kwa hiyo unaona wateja wanaenda kwao. Unamwogopaje mtu ambaye hana Mungu? Unaogopaje mtu ambaye anatoa kafara za kuku wakati wewe una kafara ya Yesu Kristo? Unaogopa nini? Amekutishia, amenuiza vitu kwa watoto wako, ndio. Ametamka watafanikiwa, ndio. Lakini una habari Kristo ametutoa katika laana ya Torati. Unaogopa nini wewe?